Baraza la Madiwani limepitisha kwa kauli moja mpango na bajeti hiyo, rasimu au umbile la bajeti ambayo ni takriban bilioni 32 milioni 138 55,255 ndio fedha ambazo zimepitishwa na Baraza la Madiwani, ambapo katika hizo bilioni 22 milioni 160 laki 544 elfu hizi zitakuwa kwa ajili ya kulipa mishahara watumishi mbalimbali ambao wapo katika halmashauri, lakini pia kwa ajili ya promotion na ajira mpya ambazo tumeziomba kwa kuwa tuna changamoto ya watumishi. Kwa hiyo tumetenga takriban bilioni 1.9 kwa ajili ya kuwa na ajira mpya na kufanya promotion za watumishi. Lakini katika bajeti hii ambayo nimeisema ina bilioni 32, tunazo takriban bilioni 7 milioni 809 laki 986 255. Fedha hii ni kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ukiingia kwenye ile kitabu kikubwa tumeainisha ni miradi gani ambayo tumepanga kwenda kuitekeleza kwa kipindi cha mwaka 2025 2026 kama ambavyo tumekubaliana na kupitisha hiyo bilioni 32 milioni 135 55,255 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri yetu. Lakini mbali na hivyo, katika fedha hii halmashauri ya wilaya ya Songea yenyewe imetenga takriban milioni 406 laki 961 elfu. Hii ni kwa ajili ya 10% ambayo itakwenda kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo itafanywa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Katika kuandaa bajeti hii, mambo mbalimbali yamezingatiwa katika utekelezaji wa bajeti hii, ikiwemo dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2020 na 25, maelekezo ya mpango wa fursa na vikwazo ulioboreshwa, lakini mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani mwaka 2021 22 mpaka 25 26, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 mpaka 2025, lakini dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, sheria ya bajeti ni sura namba 439 pamoja na kanuni zake, lakini kuna mkakati wa taifa dhidi ya mapambano ya rushwa awamu ya tatu, lakini kuna mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali, malengo endelevu ya maendeleo endelevu kwa mwaka 2023, lakini mpango mkakati wa halmashauri kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2026. Katika kutekeleza bajeti iliyopita, yako maeneo ambayo sisi kama halmashauri tuliona kwamba bado hatujafanya vizuri, lakini tumeona kwamba tunatakiwa tuweke mkakati na nguvu zaidi kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanafanyiwa kazi na tunayakamilisha kwa kipindi hichi kilichobaki kwa mwaka huu 2024 25. Maeneo haya kwa kifupi naomba niyataje ni umaliziaji na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa ambavyo viko kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo tuna mpango mpaka mwezi wa tatu yao yamekamilika, lakini ujenzi wa ofisi mbalimbali za kata ambao nao kuna maeneo kata zetu hazina ofisi, lakini ujenzi wa daharia na majengo ya utawala katika shule za sekondari ambazo nazo tumeweka kwenye bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule hizi za daharia zinajengwa, lakini upimaji wa viwanja ambao katika maeneo yetu tuna viwanja ambavyo tulikuwa tunavipima lakini pia havijakamilika kuuzwa. Nayo niwakaribishe wale wote ambao wana nia ya kuja kuchukua viwanja katika maeneo yetu, viwanja vipo. Lakini pia kuanzisha na kuimarisha vyanzo vya ndani vya mapato yetu ya ndani ambayo nayo tumeweka, tunaona ni mkakati tuwekee ili kuhakikisha kwamba kwa bajeti hii tunaitekeleza vizuri, lakini pia kulipa madeni mbalimbali ya watumishi na wazabuni ambao wanaidai halmashauri ni miongoni mwa eneo ambayo tumewapa kipaumbele katika bajeti yetu ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mwaka huu 2025 2026.
Kwa jina naitwa Rajabu Hassan Mtiula, ni diwani wa kata ya Litapwasi. Ni kweli leo tumepitisha rasimu yetu ya bajeti katika halmashauri yetu ya Songea. Hii bajeti ni nzuri, imeenda kutatua changamoto mbalimbali ndani ya vijiji vyetu na kata zetu. Kwa kweli wataalamu wameweka vizuri na viongozi wetu wa halmashauri lazima niwasifie, waliifuatilizia vizuri na hata ilipopita kwenye vikao mbalimbali kabla ya kuja kwenye baraza, kwenye kamati ya fedha, kwenye kamati ya elimu na kamati ya Kamati ya uchumi wamepitia zile changamoto kwa ukaribu, na tumejaribu kuweka kero mbalimbali ambazo zipo kwenye maeneo yetu ya vijijini, hasa kwenye kata zetu na vijiji. Masuala ya barabara yako, masuala ya elimu yako, masuala ya zahanati yapo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo imetatua kero nyingi za wananchi wetu vijijini. Na kubwa zaidi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametuletea fedha nyingi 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 nyingi, miradi yote ya maendeleo inakwenda vizuri kabisa katika. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia, rais wetu, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge anapambana vizuri vizuri sana, hakisha kila mahali changamoto zinatatuliwa vizuri, na sisi kwa kama wasaidizi wake Mheshimiwa madiwani tunasimamia vizuri sana.
Majina naitwa Isaac Ndamba, ni diwani wa wananchi wa kata ya Mpitimbi. Tumepitisha rasimu ya bajeti ya 25/26 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Kwangu mimi binafsi bajeti ni nzuri sana. Ni nzuri katika maeneo mbalimbali. Tumeona namna ambavyo ongezeko la ukarabati wa maboma katika shule zetu za msingi pamoja na sekondari, lakini tumeona namna ambavyo swala la huduma za kijamii, kwa mfano eneo la barabara na kadhalika. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tumeona ongezeko kubwa la fedha kwenye ile 442 ambayo tumewagusa wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kumekuwa na ongezeko kutoka bajeti ya 23/24, lakini tumeona ongezeko la fedha 25/26. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana katika halmashauri yetu katika kuwagusa watu mbalimbali katika kuwaletea maendeleo.